Bwana, mchezo umetamatika na mnyama Simba sasa rasmi anaondoka na alama tatu, yupo kileleni. Mwamba GB 64, kwanza umeyapokeaje matokeo?
E bwana, kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Umeelewa bwana, tulishukuru benchi letu la ufundi, tushukuru uongozi wetu, tuwashukuru na mashabiki ambao walioelekea Tanga kwenda kuisupport timu. Sisi wengine tulikuwa Dar es Salaam, sawa, lakini spiritual, physical, lakini spiritual tulikuwepo Tanga, sawa, tunaiombea dua na tunaisupport nini timu yetu. Tumepata point 3 leo na goli 2. Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu mno. Umeelewa bwana, mechi ilikuwa ngumu mno kwa sababu Coast sio timu ya kawaida, ni timu ambayo inaisumbuaga Simba. Msimu wa mwaka jana tuliwatangulia goli 2, wakaja wakasawazisha goli zote 2, tukatoka na sare ya 2-2.
KMC.
Ilikuwa KMC. Kwa hiyo sio timu ya kawaida. Hata hii mechi ya huku ya mwaka huu, mechi ya kwanza tuliwafunga lakini kwa tabu. Na hii walitangulia dakika ya 8 washatangulia, wamepata goli. Goli kali alofunga Mabadi Maulidi kwa shuti kali kama anataka kuua, utafikia anapiga punda. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku mwamba mmoja anaitwa Aula aliganda kileleni kama Cristiano Ronaldo, kona kali iliyopigwa na nani? Clatous Chota Chama. Kama tunavyofahamu miguu ya Chama huwa ina macho. Kwa hiyo huwapigagi kona ovyo, lazima akipiga kona anajua hii kona anaipeleka kwa nani. Kwa hiyo assist yake ya kwanza ndio ilosababisha nini? Mwamba Aura aende aisawazishe nini Simba. Lakini goli kali, goli ambalo linawezekana nalo likaenda Pascas. Goli lililofungwa na nani? Na Ribe Segwe, assist tena kutoka kwa Clatous Chota Chama. Umeelewa bwana eh? Ambayo ilosababisha tukapata goli la pili na ndio goli lilodumu mpaka dakika za mwisho tunamaliza, tumepata point 3 na goli 2.
Bwana GB 64, kwanza Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, assist mbili, lakini pia anaibuka kuwa man of the match mara nyingine tena.
Unakumbuka nilikwambia nini?
Sema atachukua 10 mfululizo.
Yaani tangu zilivyobakia mechi 10 nilikwambia Chama atachukua mechi 10 mfululizo. Hii mechi ngapi?
Hii ya tano hiyo.
Utabiri wangu unafanya nini?
Unaendelea.
Unaendelea, sawa eh. Huyu ndio Clatous Chota Chama. Wengi sasa hivi wanaongea kwamba oh, mkataba umeisha sijui nini, ndio maana anataka mkataba mwingine. Chama yuko hivyo. Chama amekaa misimu 7 ndani ya Simba, hakuna mwaka ambalo hakutendea haki. Umeelewa? Isipokuwa ule msimu wa mwisho ambao anaondoka anaenda Yanga, walikuwa wamemrubuni kwa visenti senti vyao, ndio Chama akawa apate nafasi na vile vile akawa nini, akawa morali yake imefanya nini, imeshuka. Lakini yule ndio Clatous Chota Chama. Sasa Clatous Chota Chama huwezi ukamfananisha hata na mchezaji ambaye mwenye miaka 19. Chama sasa hivi ana miaka 17.
Ana miaka mingapi tena?
Ana miaka 17, assist 2, jumla na assist 6 akiwa ndani ya Simba, na alivyokuwa Singida ametoka na assist 4, kwa ujumla na assist 10 na goli 6. Umeelewa? Na goli za Singida 3, jumla na goli 9.
Ana goli 9.
Clatous Chota Chama.
Huwa wanasema ya kwamba mashabiki wengi wanazungumza ya kwamba Chama mkataba wake unapokwenda mwishoni basi huwa anawaka kweli kweli. Kuna uhalisia katika hili?
Huyo ni Onzima, sio Chama. Ni Onzima ndo alikuwa na tabia hiyo. Chama miaka yote yeye anapodai haki yake anadai haki yake. Ni afadhali asicheze kuliko kuingia on the pitch afu asitendee haki nini? Asitendee haki logo ya club. Chama hakujawahi kutufanyia hivyo. Ni maneno yao. Sasa wao alivyokuwa kwao mkataba ulikuwa unaisha. Alicheza kama hivi anavyocheza. Mfumo wa mpira wa Chama na mfumo wa mpira wa Yanga ni vitu vili tofauti. Haviendani kabisa. Kwa sababu Chama ameingia dirisha dogo, kapewa mwaka mmoja. Hii sasa hivi anatumikia miezi 6. Kuna miezi 6 mbele, sasa hivi ndo kwanza mwezi wa 4 huu. Sasa unasemaje mkataba unaelekea mwisho na wakati ndio kwanza ameingia dirisha dogo? Wamwache Chama wetu. Chama tunaye na tunatamba naye.
Maana Chama amezua balaa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, mara baada ya Rio Ferdinand kukubali lile goli lake kwamba linastahili kuwa goli, amini goli la mwaka la dunia. Vipi kwa upande wao? Kelele zimekuwa nyingi kweli kweli.
E bwana, watu wanaumia, watu wanaumia, na ukisikia kelele ujue jiwe limerushwa kizani, ujue limempata muhusika. Mwamba anaumia kishenzi, Ali Kamwe, Ali Shabani Kamwe. Yaani anaumia vibaya mno.
Ile goli linawatesa sana.
Umeelewa? Yaani anaumia. Unajua walichotarajia wakati wanamchukua Simba kwenda Yanga, sicho Chama alichokifanya. Chama ni mchezaji wa Simba na damu yake zina DNA ya Simba. Baba yake na DNA ya Simba, dada yake na dada zake, kaka yake wote na DNA za Simba. Mpaka marehemu mkewe ana DNA za Simba. Hawezi kuchezea Yanga. Kwa hiyo walichokitarajia wakati anatoka Simba anaenda Yanga, wakajua Chama atakifanya kile alichokuwa anakifanya Simba. Sasa imekuwa tofauti, na ndio maana walivyoachana naye wakashindwa kumuongeza tena mkataba. Chama alivyokuja Simba sasa anayafanya anafanya, ndio maana wanaumia, wanaona huyu katufanyia kusudi. Sio cha not only Chama tu, even Kibabage.
Yanga wanaumia sana, yani kile alichokuwa anakifanya ndani ya Yanga na kile anachokifanya ndani ya Simba vitu vili tofauti.
Kwa kauli ya Rio Ferdinand sasa unazungumziaje? Unamzungumziaje Chama na ile goli lake?
Chama sio mchezaji wa kawaida, mpaka Rio mwenyewe amehojiwa na ameongea. Chama ni mtu wa football, Rio Ferdinand. Umeelewa eh? Chama sio mchezaji wa kawaida, umeelewa bwana? Na ndicho kilichopelekea mpaka Ally Kamwe anafanya nini? Anaumizwa na kitu alichokifanya Chama. Lile goli kama lingelikuwa limefungwa Chama akiwa Yanga, mfano angelifunga Okelo lile, mpaka sasa hivi ungelikuta kwenye mabango mji mzima. Na watu wangekuwa wanakunywa supu mwezi mzima huu, watu wanakunywa supu lile goli.
Hivi kama Okello angelifunga alafu Rio akalikubali,
Wo, nakwambiaje saa hizi watu wangekuwa wanakunywa supu, tusingekaa mtaani. Lakini Simba ni timu kubwa, wanaona ni vitu vya kawaida. Yashafungwa magoli makali ndani ya Simba. Lishafungwa goli lilishindanishwa na goli la Sadio Mane, lilishindanishwa na goli la Mo Salah, lilishindanishwa na magoli ya wachezaji wote bora wa Afrika. Simba kina Idrissa Gana Gueye, lakini bado goli la Pape Ousmane Sakho likachukua goli bora la Afrika kwa wachezaji wote kwa mashindano yote. Si umeelewa? Si umeelewa?
nakuelewa.
Kwa hiyo Simba sisi tushazoea magoli makali, na Chama sio goli la kwanza. Chama alishafunga goli 18 19 mechi na Nkana Red Devils. Lile goli ushawahi kuliona mpaka leo?
Gola kisigino lile.
Yule ni Clatous Chota Chama, yule Chama kila kiungo chake kina jicho. Yaani masikio yake ana macho, ugumu kichwani ana macho, kisogoni ana macho, miguuni ana macho, mikono, yani kila kitu.
Kila kitu kina maji.
Kila kitu kina macho. Kwa hiyo anachokifanya yule anaona. Yaani hata ageukia huko kisogo huko kishaona, anajua mpira ni upeleke wapi. Sasa unafikiri Chama ni mchezaji wa kawaida? Umeona hizo assist za leo? Okello anaweza akatoa assist zile. Shaka kumwona Okello kapiga kona yeye kaenda moja kwa moja kwa mlengwa na akafunga goli. Yeye anapiga anabahatisha tu makona yale mapasi yake anabahatisha anapitisha through basi. Chama sio mchezaji wa kawaida, tuachane naye.
Bwana mnyama yupo kileleni sasa.
Tupo kileleni na hatushuki. Kesho kinatokea kitu cha ajabu, I swear to God.
Jibi Sinande kwamba
Kesho kinatokea kitu cha ajabu. Yanga anafungwa na timu ambazo yeye hakuzitarajia. Maswaiba zake ndio wanaokuja kumchenjia Yanga.
huyu Singida huyu. Singida anaweza
Hey, Singida akifanya masiara top 4 ioni. TRA kashinda.
TRA iko pale.
TRA anakuja, JKT naye kajeruhiwa anakuja.
Kwa sasa hivi
Wote wanataka top 4, Azam naye anataka top 4. Top 4 pale kuna timu nne zinagombania zile nafasi. Mbili zishachukuliwa, zinagombania nafasi mbili. Sasa Singida anamwachaje Yanga? Wakimwacha na maana ni uzembe wao.
wao inabidi wapambane kweli kweli.
Nakwambiaje, Yanga kesho kinatokea tena kitu kingine. Si umeelewa? Kesho kinatokea kitu kingine tena. Yanga kapuruchuka kesho sare.
Wewe unaendelea kusalia kileleni.
Wewe ulisadiki, si nilikwambia Dodoma Jiji anakuja kumstopisha Yanga, uliniamini wewe?
Ulizungumza.
Alafu kilichotokea, mimi nikioteshwa jambo, nikishakwambia Simba bingwa ni bingwa. Mimi nilimtabiri Saido anakuja kuwa mfungaji bora wakati ana magoli 7.
Na ikawa.
Alafu kuna mtu anaitwa Mayele ana goli 14. Saido akaanza kufunga goli 4 4 3 3 akaja kuwa mfungaji bora. Kwa nini uniamini? Nilikwambia Chama mechi 10 hizi zilizobaki, Chama anakuwa man of the match mechi zote mfululizo. Sasa hivi mechi ya ngapi? Si mechi ya 5. Yanga anafungwa mechi 2 mfululizo. Hii mechi anapotea Yanga kesho.
Bwana najaribu kuangalia msimamo hapa, unaiona hiyo?
Tayari mwamba yuko juu hapo mwenye ligi yake. Tuna 55, yeye ana 54.
Point moja.
Kasoro mechi.
Mechi moja. Anayefuata hapo namba 3 Azam.
Anayefuata Azam. Azam ana pointi 46.
Anayefuata?
Singida ana 38. Ina maana Singida akipotea atakuwa na mechi ya 8, TRA ana mechi 7 na pointi 37. Akishinda na maana anamuacha Singida pointi 2.
Hii bato ya namba 4 ni ngumu kweli kweli.
Ni ngumu kwa sababu hapa kwenye bato yao Azam amewacha mbali, yeye ana 46. Lakini ukimwangalia Singida 38, ukimwangalia TRA 37, michezo wametai.
Wametai. Haya.
Alafu JKT ana 37. Sawa eh? Naye ana michezo mingapi? Ana michezo
Michezo yake hii hapa. 26.
26, 24.
24.
TRA ana 24, Singida ana 20 ngapi?
23.
23. Kwa hiyo Singida akifungwa na maana inabakia alama hii. TRA anakuja.
Kwa hiyo vita bado ni ngumu nafasi ya 4.
Vita ngumu, akipotea kesho tu biashara yake imeisha Singida. TRA anakuja juu.
Kwa hiyo unamuona mnyama anakaa kwa masaa mangapi pale kileleni JBC?
Mnyama kesho anakaa forever.
Sio kama amekaa masaa JBC na
Nakwambiaje? Anakaa pale forever. Kesho Yanga anafungwa.
Chupu chupu sare. Labda anaweza kuongoza kwa magoli. Alafu tunakuja huko kuna TRA, kuna Yanga, kuna JKT. Si umeelewa? Na kuna vitimu viwili vinataka kushuka daraja. Kuna Fountain Gate. Si umeelewa? Kwa hiyo yani usiwe na wasiwasi. Simba mimi nikishakwambia Simba bingwa, Simba bingwa, mimi mtu wa mpira. Yanga akichukua ubingwa atakuwa ameikosea ligi yetu. Huwezi ndani ya msimu mmoja unafukuza fukuza makocha ovyo. Kocha hajafungwa umemfukuza. Lana ya Pedro Gonçalves inawatafuna Yanga. Utaona kesho, kesho tena ni mechi ya pili. Lana ya Gonçalves inaendelea kuwatafuna kesho.
Hawa ambao wewe ulikuwa unazungumza before kwamba Singida hawezi kumfunga Young Africans. Kesho unasema Singida anamfunga Young Africans.
Kwani walitegemea Dodoma atamfunga Yanga? Si watoto wa mheshimiwa wale? Na mheshimiwa si mwanachama wa Yanga? Walikuwa wanaletaga upinzani na Yanga. Singida ashatangulia nani nani? Dodoma ashatangulia goli 3 Azam Complex. Yanga akaja nyuma dakika 5 anafunga goli 4. Wewe ulitegemea kama Dodoma atamfunga yule? Kurjwan ndio itakosababisha kesho. Yaani kesho Singida watake wao hawana nia ya kuwafunga Yanga. Lakini sisi kwa kurjwani zetu, kwa dua zetu, kesho Singida atashangaa tu akipiga mpira hivi unakata kona goli.
Kesho wewe ni shabiki wa timu gani?
Kwani Waziri Junior, mi kesho Singida.
Kesho wewe?
Kesho mi Singida. Mi sina upande upande kidogo kwa mama yangu Mlangi. Hey. Hey.
Wewe upo Singida.
Mimi niko Singida kesho. Mimi Mnyaturu. Hey.
Na mnyama hashuki kileleni.
Mnyama hashuki kileleni kesho kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tumalize na hili hapa. Mara ya mwisho hapa mzee wa kujitutumua kibabage ni kama anataka kuharibu mambo.
Ile ni bahati mbaya, bahati mbaya. Na alikuwa ashafanya mawasiliano na golikipa, sema ule mpira estimation yake ilikuwa ndogo, lakini golikipa amewahi kufanya nini? Kufanya saving. Lakini ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira, wala haina shaka yoyote. Hatuna shaka na mzee wa kujitutumua. Hana shaka.
Bilioni 1 ya wachezaji ni kama imempa motisha kweli kweli.
Bilioni 1 ndio hiyo wachezaji inakuja hiyo. Ndio maana umeona leo mziki mzito leo watu wamefunga busa. Chama umeona? Muda umeisha, anamwambia refa muda umeisha.
Anamwambia muda umeisha.
Wanataka bilioni 1 yao. Bilioni 1 wanaila ile. Bosi hana mbambamba. Bosi hana mbambamba.
Chama anachukua ngapi mbele? Man of the match.
Man of the match ya 5, kuna zingine 4.
Kuna tano.
Kuna 5 zingine, kwa hiyo zitakuwa 10. Nimekwambia 10, anaweka historia. Chama ni mchezaji anaweka mpaka sasa hivi hakuna mchezaji yoyote aliyofikisha hata 3 consecutive. Pacome kaja hapa, Aziz Ki amekuja na misimu 5, washawahi hata 3 mfululizo, 2 mfululizo. Chama peke yake ana 5 sasa hivi. Yaani Chama ni mzee wa historia.
Aongezewe mkataba miaka mingapi GB 64?
5, ana miaka 19 sasa unamuongezea miaka mingapi?
Chama aongezewe miaka
5 mbele.
GB 64.
Oho, Simba hatutanii 5 atakuja kumuiba tena. Hawa washaanza figisu figisu hizo watakuja kumuiba tena sasa hivi 5 mbele.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.